Cha wanachama na viongozi wa Karume Unstoppable. Hapa mimi mbele yenu kwa jina naitwa Maulid Hassan almaarufu Uchebe Online, ni msemaji wa tawi la Karume Unstoppable ambaye sambamba na msemaji mwenzangu GB 64, tawi maarufu kabisa katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, na ndio tawi ambalo lina wasemaji maarufu na lina wasemaji ambao wanaujua mpira, sio kujua tu, hata kucheza wamecheza mpira na pia wameongoza vilabu mbalimbali katika vijijini na mjini pia. Kwa hiyo ndio maana tawi letu linakuwa na nguvu, lakini pia tawi letu linasimama na Simba. Unajua tunatakiwa tusimame na Simba yetu. Simba ni timu ambayo imeanza tangu 36 mpaka leo ipo. Lakini pia Simba ni timu ambayo kuna wachezaji wengi wamepita, lakini neno Simba nguvu moja bado linasimama. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wapenzi wa klabu ya Simba, tunatakiwa tuiunge mkono Simba yetu, ikiwa kipindi cha raha, ikiwa kipindi cha shida, tunatakiwa tusimame na Simba. Katika maisha ya mpira ni kama maisha ya nyumbani. Ukiwa nyumbani na mke wako unaweza mkakorofishana, lakini baadaye yakaisha na mkaungana kitu kimoja na mkalea watoto wenu na watoto wakawa ni bora katika familia. Kwa hiyo na ndani ya Simba migongano lazima iwepo, lakini tunatakiwa tuitunze nembo ya Simba Sports Club. Mimi nataka niongee katika nyanja tatu. Nyanja ya kwanza nataka niongelee sisi mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya Simba. Tumekuwa na mashabiki wengi, kumekuwa na mashabiki wengi wa Simba. Mimi nasema ni Simba ambao mashabiki ambao baadhi yao ni wafuata upepo. Baadhi ya mashabiki wanamuunga mkono kwa asilimia kubwa. Au utakuta mtu mshabiki wa Yanga anaizungumzia Simba, basi yule mshabiki ambaye anaizungumzia Simba na ni mshabiki wa Yanga, lakini kuna baadhi ya mashabiki wanamuunga mkono. Leo hii haiwezekani kukaa kimya hivi ikawa Simba eti haiwezi haisajili. Yaani washaona mashabiki kusajili ni kuropoka tu maneno, tunamtaka huyu, tunamtaka huyu. Viongozi wetu mimi naamini wako makini kwenye nyanja zote, juu ya nyanja ya uongozi, lakini pia kuiongoza Simba na pia kwenda kuwatafutia wachezaji walio bora zaidi. Jambo ambalo mimi nataka niwafahamishe baadhi ya mashabiki, jana baada ya Yanga kumtangaza Balla Conte, mashabiki wengi walitupigia simu mbalimbali, lakini pia wakawa na hofu. Leo hii niwaambie tu kitu kimoja. Kwanza tunatakiwa tupende kila Mtanzania apende mchezaji wa Kitanzania. Leo huwezi mimi kuniwekea Balla Conte na Yusuf Kagoma eti Balla Conte aje amweke benchi Yusuf Al Kagoma. Hilo haliwezi kutokea hata siku moja, kwa sababu katika mechi ambazo nilizomfuatilia Balla Conte amecheza mechi 53, hana assist wala hana goli. Lakini hebu tuangalie, kuna mechi tulicheza ndani ya Benjamin Mkapa na timu ambayo anatokea huyu Balla Conte, assist anatoa nani? Tena ni goli ambalo ndilo lilotupeleka kwenye uongozi mpaka tunamaliza katika kundi letu Simba inaongoza, lakini timu ya Balla Conte imeshika nafasi ya mwisho. Sasa mimi niwaambie tu mashabiki wote tuwe watulivu, viongozi wetu wanaenda kutafutia wachezaji walio bora. Leo hii nani alijua kama Musa Kamara atakuja kuidakia Simba Sports Club? Leo hii nani alijua kama Jean Charles Ahoua atakuja kuchezea Simba Sports Club? Kwa hiyo leo hii ni nani alijua kama Yusuf Kagoma atakuja kucheza Simba Sports Club msimu huu? Hali ya kuwa Yusuf Kagoma alikuwa ameshasaini mkataba na Yanga, lakini viongozi wakajua hii ni mali ya dhahabu ambayo iko katika dimbwi la tope, yaani unaifuta tu inaonekana ni dhahabu. Yusuf Kagoma, viongozi wamefanya jitihada kubwa, mchezaji ambaye kashapewa mkataba na klabu kama ya Yanga ambayo ina tajiri wa JSM, lakini viongozi wakafanya umafia, wakaenda wakatoa kule, wakaleta Simba Sports Club. Leo tunatamba naye na tunasherehekea naye Yusuf Al Kagoma. Leo hii unakuja kuambia eti Simba walikuwa wanamtaka Balla Conte, kama mchezaji alikuwa kashakula mkataba. Umeona Simba, viongozi wa Simba wakaenda wakamtoa kule wakamleta Simba Sports Club.
Leo tutashindwa kwenda kumchukua Balla Conte kama kocha alikuwa anamhitaji. Hizi ni propaganda ambazo Simba ni timu kubwa saizi barani Afrika. Mchezaji hawezi kusajiliwa Yanga, lazima ahusishwe na Simba. Ili mwisho wakenda katika kusherekea katika ile wiki ya wananchi, ili mchezaji awe na thamani. Kwa hiyo hao wachezaji wote waliohusishwa na klabu ya Simba ni wao wenyewe. Baadhi ya wachambuzi wanawasabihisha na Simba, lakini kumbe wanaenda kusajiliwa na Yanga ili mchezaji awe na thamani. Mchezaji wa Yanga hawezi kusajiliwa, ni lazima ahusishwe na klabu ya Simba, na alafu baadaye yule yule mchezaji ambaye walimhusisha na klabu ya Simba apande thamani wenye timu yao Yanga Afrika, ili waone viongozi wao wanafanya kazi kubwa. Mchezaji unaenda kumsajili, unaenda kucheza na draft. Sasa je, Yanga ni timu ya draft? Yaani mchezaji anasajiliwa eti njoo tucheze draft, eti anatestiwa kwa ajili ya kucheza draft. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Simba, tusiingizwe kingi na mashabiki wa Yanga, tusiingizwe kingi na wachambuzi ambao hawaipendelei maslahi Simba Sports Club. Tutulie, tuwasikilize viongozi wetu. Leo hii imefikia hadi msemaji. Leo kuna mtu anakuambia eti Jumatatu anajiita eti anaibadilisha jina, anajiita Elia Mpanzu. Watu wote wanaanza kutupigia simu Simba, bwana Elia Mpanzu anaenda Yanga, Elia Mpanzu anaenda Yanga. Yaani leo hii tumefikia wa mashabiki wa Simba hatuwaelewi viongozi wetu. Tunaenda kuelewa viongozi ambao hawana dira ya kuipeleka timu yao mbele. Wao niwaambie mashabiki wa Simba, tuwe watulivu. Msimu huu tunaenda kuonyesha msimu kuwa bora, lakini pia tunaenda kuonyesha jezi bora kabisa kwa mdhamini wetu Jayrutty, mdhamini ambaye ametufanyia kila kitu, mdhamini ambaye ametupa ahadi ambazo zinafanyika kwa usahihi. Mimi niwaambie, niwaibie siri moja tu. Kuna mchezaji tunaenda kumtambulisha kwenye basi. Huyo mchezaji tunaenda kuitetemesha Afrika, na yeye mwenyewe ameweka ahadi, mdhamini wetu wa jezi Jayrutty, kila mwaka atasajili mchezaji ambayo Afrika inatetemeka. Kwa hiyo niwaambie tu, kuna mchezaji atakuja na basi. Tushafanya mambo mengi katika ardhi ya Tanzania jinsi ya kuwatambulisha wachezaji. Msimu huu tunaenda kumtambulisha mchezaji akiwa katika basi ambalo halijawahi kutumiwa na klabu ya Yanga tangu ianzishwe. Sasa huyo mchezaji ndio tunaenda kumtambulisha kwenye hilo basi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba watulie, tuwasikilize viongozi wetu. Viongozi wetu wana weledi, wanaipambania klabu ya Simba. Leo hii mimi niwaambie kitu kimoja pia mashabiki, Simba imejikita sana kimataifa, na ndio Simba inafanya ubora, lakini pia Simba inapofanya vizuri kimataifa ndiyo thamani ya klabu ya Simba inafika juu. Kuna miaka Yanga alichukua ubingwa mara tatu, mara nne mfululizo na Azam. Ndani ya miaka 5 Simba ikuchukua ubingwa. Sikuwahi kusikia kelele hizi kwa sababu kipindi hicho njia ya kwenda kimataifa tulikuwa bado hatujaonyeshwa. Lakini kwa sababu Mo alipokuja kuwekeza katika klabu ya Simba akaonyesha dira ya kimataifa, akavionyesha vilabu vipi vifanye kimataifa. Leo hii ndio tunaanza kupiga kelele. Lakini mimi niwaambie, ubingwa wa Tanzania bara thamani yake ni ndogo sana ukilinganisha na kufika hata makundi ya klabu bingwa. Na ndio maana saizi Simba inagombaniwa tangu Mo amekuja, tushabadilisha, washakuja wawekezaji. Huyu ni watatu Jayrutty wa jezi, kwa sababu ya thamani ya klabu ya Simba. Waangalie wao tangu waingie kwenye uwekezaji wao, nani amekwenda kule katika kuwekeza jezi? Ni yule yule mmoja. Tuzibe masikio yetu kwa watu ambao hawaipendelei mema klabu yetu, tuzibue masikio yetu kwa viongozi wetu, kwa wasemaji wetu. Na sisi tunasema katika tawi la Karume Unstoppable tuko pamoja na mdhamini wetu wa jezi, tuko pamoja na viongozi wetu, tupo pamoja na bosi wetu, tupo pamoja na mwanachama yoyote na mshabiki yoyote ambaye anaipendelea Simba maslahi. Mwanachama au mshabiki ambaye haipendelei mema Simba yetu, sisi tunasema mwanachama huyo hata kama anavaa jezi ya Simba, sisi na yeye ni mbingu na ardhi. Na tunawapongeza sana wanachama Karume Unstoppable kwa kujitokeza kwa wingi. Hawa ni wachache tu, wengine wako katika majukumu yao, lakini tawi letu tuna wanachama karibia 300. Kwa hiyo ni jambo ambalo Kama tawi tunafanya kazi nzuri sana. Tunapatikana maeneo ya Karume, tunawakaribisha. Asanteni sana.